Yes, come in.
Good morning, Bwana Headmaster.
Morning parent.
How are you doing?
Jambo, habari? Habari ya siku mingi.
Mzuri sana.
Niambie, naona umekuja na kijana.
Ulituma kijana nyumbani, makosa ilikuwa gani?
Ya kijana nilimtuma kwa sababu kuna pesa tunahitaji.
Kwanza waacha mambo na makosa.
Ehe.
Pesa ni za nini?
Pesa tumeona kuna hiyo list tumekuwa nayo. Kwanza sijui kijana mwenyewe alikuambia nilikupigia simu kwanza, nilipigia wazazi wote.
Ai, headmaster alini sijapata simu yoyote.
We kijana, nilipea namba ya nani? Kwa sababu nilipigia kila mzazi ambaye niko na namba yake hapa.
Simama vizuri, ona mzazi, umefunza watoto tabia gani?
We simama vizuri na kwanza hujataki. Ati unasemaje?
Kwanza hatuja sanitize.
We nakuuliza namba ulinipea nani? Eh?
Buda yangu kuwa na flight mode.
Ati ilikuwa na flight mode. Na hiyo namba nilipiga ikaingia ni ya nani? Ulikuwa umenipea namba ya nani?
Sasa tuambie mambo na pesa.
Hebu niambie huyu namba.
Na pesa ni za nini, headmaster?
Eh. Pesa ni za yale mambo, ni za kuna sanitizer.
Sasa headmaster, mlipitisha wapi na hatujakuwa mkutano?
Sasa hatungeitana mkutano kwa sababu kuna corona na ndio maana niliwapigia simu nyinyi kama wazazi.
Ah, headmaster, mimi sijapigiwa simu.
Sasa makosa ni yako, ni ya mtoto wako. Kwanza sijui kama huyu mtoto amekwambia kuna makosa mengi sana hapa kwa shule.
Headmaster, wewe unataka tu pesa. Umefanya hii shule kwa biashara.
Huyu mtoto wako amekwambia makosa yenye ako nayo.
Hakuna makosa kijana amefanya. Huyu kijana ni mzuri.
Kijana ako na kesi ya bangi. Kwanza hebu angalia record, sijui kama amekwambia amekuwa akipata grade gani kwa shule.
Hakuna grade amepata. Si sasa kama ameanguka, mtoto akianguka ni mwenye anafunza ameanguka, ni wewe umeanguka.
Huyu mtoto wako kwanza, mtoto ni mimi nafunza ama ni wewe? Sasa makosa ni yangu kulingana na zile tabia umemfunza, kwa sababu unakuja hapa kupiga kelele mtoto akiwa.
Ah, headmaster, sasa unaniko hata wewe pia kwenda
Saidia aje napenda
Sasa fanyeni hivi,
hata tu tuende tuanzishe
biashara.
wakati mtaona haja ya masomo mtarudi.
biashara. Hata tuanzishe biashara tu, headmaster.
So kijana, wakati mzazi wako ataona haja ya masomo mtakuja na yeye, unasikia?
Ah, headmaster, hiyo hapana. Ah, hiyo sasa hiyo
Sana
Hadi
hapana sasa.
kesi ya bangi hatujamaliza. Sana wewe ni nani?
Mimi ni dada wao wasichana.
Sasa umewaleta?
Nimekuja juu ya waraka ambayo uliniandikia juzi, ukasema ya kwamba mnahitaji pesa.
Yes. Tunahitaji pesa, kwa hivyo saa hizi uko nazo.
Hizo pesa mnahitaji ni ngapi?
So tunahitaji kama 30,000 za kwa sababu ya mask, kwa sababu ya desk na kwa sababu ya sanitizer.
Hey, my sisters, I'm ready to pay fee. Si nyinyi mtasoma?
So
Pesa ya nini sasa?